Taarifa zilizopo, 60% ya ukatili dhidi ya watoto hutokea nyumbani na 40% hutokea maeneo mengine nje ya nyumbani ikiwemo shuleni. 60% hutokea nyumbani. Sasa hii inatupa tafsiri kuwa ukitaka kukabiliana na ukatili wa kijinsia kwa kiasi kikubwa uanzie nyumbani, ndiko kwenye 60% ya ukatili. Pamoja na juhudi mbalimbali za kutoa elimu kwa jamii, vitendo vya ukatili bado vimeendelea kuripotiwa katika jamii. Mathalan, kwa mujibu wa takwimu kutoka kwenye mfumo wa afya za wilaya, mkoa wa Dodoma umekuwa ukikabiliwa na matukio ya ukatili wa aina mbalimbali ikiwemo ukatili huo ambao nimetaja, kimwili, kingono na kijinsia. Katika mwaka 2020 jumla ya matokeo ya ukatili yaliripotiwa kuwa 4980. Kati ya hayo ya upande wa wanaume waliofanyiwa ukatili ni 886, lakini upande wa wanawake waliofanyiwa ukatili ni 4094 yaliripotiwa. Aidha, mwaka 2023 kuanzia mwezi Januari mpaka leo Septemba tunapoongea, ukatili matukio yaliyoripotiwa ni 3676. Kati yao wanaume ni 725 na wanawake ni 290, 2951. Hapa na jedwali likionyesha mchanganuo ufuatao. Kubakwa, ukatili wa kubakwa ni 670 mpaka sasa kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Septemba. Ukatili wa kimwili ni 1482. Ukatili wa kihisia, sijui kama mnaujua ukatili wa kihisia, Afande Kayombo baadaye atakuja kueleza vizuri ukatili wa kihisia ikoje. Sasa wewe unavaa zako nguo nzuri, lakini mwenzako macho yako tu akiangalia anaona pata mhemko, umempa ukatili wa kihisia. Kwa hiyo mwe mnaangalia ukatili mwingine tunausababisha wenyewe. Matukio ya ukatili wa kihisia ni 1366, lakini ukatili wa kutelekezwa, watoto wanaotelekezwa, wanawake wanaotelekezwa ni matukio 158, na kufanya matukio haya mpaka Septemba 2023 kuanzia Januari kufikia 3676. Haya ni matukio mengi. Kwa kuangalia takwimu za kipindi cha miaka miwili, matukio ya ukatili yanaonyesha kuendelea kupungua. Kupungua kwa idadi ya matukio kunatokana na juhudi zinazofanyika katika ngazi mbalimbali ikiwemo elimu kuhusu madhara ya ukatili na pia wajibu wa kila mwanajamii kutoa taarifa endapo kunajitokeza viashiria vya ukatili. Lakini pia kupungua huku kunatokana na hatua za kisheria zinazochukuliwa. Nimewaambia jambo hili liko kisheria, maana yake pia kulivunja lina adhabu zake. Sasa kwa mkoa wa Dodoma tumeendelea kuhakikisha sheria inachukua nafasi yake. Kwa kipindi cha mwezi Januari mpaka Juni 2023, jumla ya hukumu 6 za kesi za ubakaji na ulawiti zilitolewa hukumu, ambapo watu 4 walihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Watu 4 ambao walibaka na kulawiti. Lakini watu 2 walihukumiwa kifungo cha maisha. Jumla watu hawa 6 walipata adhabu. Na matukio hayo, aidha mchanganuo wa kesi kwa halmashauri hizo nilizotaja kwa mkoa, kesi 2 zilikuwa katika wilaya ya Chemba, kesi moja ilikuwa katika halmashauri ya mji wa Kondoa, kesi moja ilikuwa katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa na kesi 2 zilitokea Dodoma jiji. Aidha, kati ya kesi hizo 4 zilikuwa za ubakaji na za ulawiti. Naisema hii kwa sababu ziko imani zinazosema hakuna hatua Zinazochukuliwa kutokana na kesi za ulawiti na kesi za ubakaji. Hapa naonyesha kuwa hatua zipo na zinachukuliwa na tutaendelea kuchukua hatua kila wakati.